NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Katika kuhifadhi mazingira na hasa vyanzo vya maji, tumekuwa tunajishughulisha na shughuli mbalimbali hasa za kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yanapaswa kutunzwa basi yanatunzwa. Na tumeanza kampeni hii toka mwezi uliopita Januari, ambapo tulitembelea katika milima ya Livingstone ambako kuna vyanzo vya maji kwa ajili ya bonde la Ziwa Nyasa, lakini pia bonde la Mto Rufiji. Nia hasa ni kuangalia shughuli mbalimbali za kimaendeleo zinazofanyika katika maeneo hayo na jinsi ambavyo pengine zinaweza kuathiri mtiririko wa maji katika mabonde hayo mawili. Na katika kutembelea maeneo hayo tumeona zipo changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza ambayo tuliona ni changamoto ya usimamizi, kwamba kila taasisi ina jukumu lake katika kusimamia mazingira, lakini kuna taasisi pengine zimekuwa zinalegalega, hazisimamii ipasavyo. Na hii imesababisha kwamba maeneo mengine tumekuta kwamba kuna uharibifu mkubwa wa mazingira, kwa mfano ukataji miti ovyo, kilimo kisiozingatia uhifadhi wa mazingira, kwamba kilimo kinafanyika kwenye miteremko mikali, kwa hiyo udongo unaingia kwenye vyanzo vya maji. Lakini pia watu wanalima mpaka kwenye kingo ya mto na kusababisha uasili wa mto kupotea. Lakini pia tumeona kwamba kuna shughuli nyingine zinafanyika, kwa mfano kilimo ambacho watu badala ya kulima wanatumia moto, wanachoma majani yanaungua, ndipo wanakwatua ardhi. Sasa kitendo cha kuwasha moto na kuchoma huo moto, saa nyingine wanashindwa kuuzuia, moto unaenda unaunguza misitu. Kwa hiyo unakuta kwamba uoto asili unazidi kupotea. Kitendo cha kupoteza uoto asili ina maana kwamba ardhi yetu inabaki kuwa wazi. Kwa hiyo inapotokea jua kali, basi hata unyevu kidogo ambao kwa ardhini, basi unakuwa rahisi kupotea angani. Kwa sababu nia yetu sisi ni kwamba tunataka mazingira yetu yatunzwe, tuwe na maendeleo endelevu, lakini na mazingira yawe salama.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.